Bwana, taarifa ni kuhusiana na kocha Fadlu Davis kuibwaga Simba.
Ah.
Yes. Coach Fadlu Davis kuibwaga Simba.
Hata msema hujaanza.
Kweli?
Yes, kiupekee kabisa ni wapongeze sana viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa kazi kubwa sana ambayo wameweza kuifanya kwa kocha Fadlu Davis. Mara nyingi ni ngumu sana kuona timu hizi kubwa mbili kumvumilia kocha akifungwa na watani. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Lakini Simba wamelithibitisha hilo. Wamemvumilia coach. Ukiangalia coach Fadlu Davis, mbali na kwamba amefungwa mara nne na Yanga Afrika, lakini ni kocha ambaye katika kipindi ambacho watu hawakutaraji amekwenda kuipeleka Simba katika hatua ya fainali michuano ya Confederation Africa, na mechi ya mwisho kuweza kufungwa 3-1 na timu ambayo ni ubora barani Afrika, Berkane. Kila mmoja hilo analifahamu. Lakini ni kocha wa pekee ambaye ameweka rekodi yake miaka mingi sana Simba kwenda kuipeleka hatua ya fainali, tena katika kipindi ambacho Simba imefanya usajili wa wachezaji 15, lakini kocha akaumiza kichwa na kwenda kuipeleka timu pale. Sasa mara nyingi inakuwa ni jambo la kawaida kocha anapopoteza mechi mbele ya mtani, maisha yake yanakuwa ni magumu sana. Lakini katika hili Simba ninawapa shumbe kwa kuweza kubaki na kocha Fadlu Davis. Lakini katika hiki kinachoendelea ninawapongeza pia kwa sababu kwa hivi sasa wako wana haha. Kumbuka kocha Fadlu Davis amepata ofa kubwa zaidi, yani mshahara ambao anaopata Simba ni mara tatu kutoka kaskazini mwa bara la Afrika, kwa maana kwamba nchini Morocco. Kwa ndicho ambacho kinachoendelea kwa hivi sasa. Mshahara ambao ofa ambayo imekuja ni kubwa, yani ni mara tatu ya mshahara ambao Simba Sports Club wanamlipa kwa hivi sasa. Na bodi ya wakurugenzi, bado sijamaliza shekhe.
Ambukila
Bodi ya wakurugenzi ya Simba kwa hivi sasa ina haha kwa kwamba inafanya kila inalowezekana kumbakisha huyu kocha. Na taarifa ambayo si nzuri kabisa ni kwamba coach Fadlu Davis anaondoka na crew yake ya makocha aliyokuja nao.